Hii hapa ni video ambayo imeibua hisia kali sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Na unajua kuna swali moja ambalo kila siku Watanzania wanajiuliza kwamba hivi ilikuwaje Zari pamoja na Diamond Platnumz wakaachana na ni nani haswa ambaye alisababisha mahusiano haya yavunjike, kwa sababu mahusiano yalikuwa ni mazuri sana na ni wazi kabisa kwamba Zari alimpenda Diamond Platnumz kwa moyo wote, lakini sasa hivi kila mmoja ana maisha yake na Zari anaendelea kulea watoto wake vizuri kabisa, huku Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu kukutana na watoto wake mara kwa mara. Mwaka huu msanii Diamond Platnumz amekutana na watoto wake kama mara mbili tu, na hilo ni jambo ambalo halipendezi. Sasa hivi tupo katikati ya mwaka, lakini Diamond Platnumz amepata bahati mara mbili tu ya kukutana na watoto wake, lakini wangekuwa bado hawajaachana Zari na msanii Diamond Platnumz, ingekuwa ni rahisi sana kwa watoto hawa kukaa karibu na Diamond Platnumz kila muda. Asabana, unajua chanzo cha Zari na Diamond Platnumz kuachana, mtu ambaye alisababisha alikuwa ni Hamisa Mobetto. Kwa watu wote ambao hamfahamu hilo, kuna video moja ambayo Diamond Platnumz alipostiga akiwa na Hamisa, na baada ya hapo Zari alisema hapana, siwezi kuvumilia na mimi na Diamond Platnumz basi. Basi baada ya hapo ikabaki historia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini bana, leo hii kuna video inaonyesha mtoto wa Diamond Platnumz hapa, kuna Tiffah na kuna Nillan pia, watoto wote hapa wa Diamond Platnumz wakiwa wanamkumbatia Shakibu. Shakibu alikuwa Uganda na jana hapa amepata bahati ya kwenda South Africa kwa Zari the Boss Lady, lakini alipofika mule ndani watoto hawa wameonyesha furaha kubwa kabisa kumuona Shakibu. Hivyo Shakibu sasa hivi amekuwa ana play part kubwa sana kama baba wa watoto hawa, na hilo ni jambo ambalo msanii Diamond Platnumz itabidi ajipange na ajiandae kwa lolote, kwa sababu watoto hawa pengine wataweza kumzoea kwa ukaribu zaidi Shakibu kuliko hata yeye Diamond Platnumz. Ndio maana watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz jipange, kwa sababu watoto hawa ni kama wanaonesha upendo mkubwa sana kwa Shakibu ambaye ni baba wa kufikia kuliko kwa baba mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo ni jambo ambalo msanii Diamond Platnumz anashauriwa tu kwamba itabidi ujitahidi sana mara, mara kwa mara upate bahati ya kuonana na watoto wako, waweze wakakujua vizuri, wakakuzoea kama vile ambavyo wamemzoea Shakibu. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz anaambiwa na Watanzania. Watanzania wanamshauri hivyo Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ukikaa vibaya watoto hawa wanakusahau kabisa na itabidi ujipange kweli kweli na vitu kama hivyo. Basi sasa hivi msanii Diamond Platnumz kama alikuwa anawaona watoto hawa kwa mwaka mara tatu mara nne, itabidi azidishe mara tano mara sita ili watoto hawa wamjue vizuri kabisa, wamzoee na maisha yaweze kusonga mbele. Lakini hivi hivi kuna namna ambavyo upendo utaweza kupungua kati ya watoto pamoja na baba. Ndio maana watu wengi wanamshauri hivyo Diamond Platnumz. Bana, jambo hili kwako unachukuliaje? Mtangazaji wako naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.